Bwana tusaidie sana. Isaya sura yake ya 59 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 59 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimemficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenena ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo na kupata mimba ya madhara na kuzaa uongo. Bwana asifiwe sana. Kumbe mkono wa Bwana haujapungua kwangu, haujapungua kwako, kwa ajili ya kukutendea mema. Lakini anasema kuna kasoro hapo naiona. Maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi wanadamu na mimi Mungu, hata sitaki kusikia. Mungu atuhurumie sana. Anasema sikio langu mimi Mungu sio zito kwamba nisiweze kusikia, kwamba kuna mtu analia pale kwenye ndoa yake, kuna huyu hapa analia hapa kwenye biashara, kuna mtu analia pale anaumwa, kuna mtu analia hapa anasumbuliwa na madeni. Mimi sikio langu Mungu sio zito likaacha kusikia maombi yenu, lakini kuna kizuizi. Dhambi zenu zimenitenga mimi wanadamu na uso wangu, hata sitaki kusikia unachokiomba, sitaki kusikia kilio chako, sitaki kusikia kwamba unadaiwa, sitaki kusikia mimi Mungu, maana maovu yenu yamenitenga mimi na Mungu. Bwana asifiwe sana.